Alafu wanakuja watu wengine wanasema kwani masahaba ni akina nani? Wanahoji imani za masahaba, wanahoji pia kuwepo kwake. Yani Abdullah ibn Mas'ud anasema ittala Allahu ala qulubi al-ibadi jami'an, kana Mwenyezi Mungu kazieka mbele yake nyoyo za watu wote. Fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi al-ibad, akauona moyo wa Muhammad, akauona ndio moyo bora kuliko nyoyo za watu wote. Fakhtarahu lirisalati, akamchagua akamfanya huyu ndo mtume wake mtukufu kuliko wote. Thumma talaa ala qulubi al-ibadi jamia, kisha Mwenyezi Mungu akaanza kuzichunguza nyoyo za waja wake wote. Fawajada anna quluba ashabi Muhammadin khaira qulubi al-ibad fakhtarahum lisuhbatihi, akaziona kwamba nyoyo za masahaba wa Muhammad ndizo nyoyo bora kweli kweli, akawachagua wao wakawa ni masahaba wa Bwana Mtume. Kama kwamba kulikuwa na uchaguzi, Mungu alishaziona nyoyo zao, ni watu ambao Mwenyezi Mungu alimeshawaona zamani. Mtume alikasirika sema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anfaqtum mithla uhudin dhahaban lama balaghtum nusaifa, kama mtatoa hata sadaka iwe mfano wa mlima wa Uhudi wa dhahabu, hamwezi kufika hata nusu ya sahaba. Naam, usikae ukamtukana sahaba tu, ukawaona watu wanatukana masahaba na wewe ukaingia ndani, Uthman kadha, Ali kadha, ukazungumzia Umar kadha, ukawazungumzia masahaba wa Mtume ambao radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kuna chapa ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu juu yao. Kuna mambo makubwa duniani hapa. Yaani watu mpaka leo bado hawajajua kwamba thamani ya masahaba wa Bwana Mtume ilikuwa ni kubwa sana. Wameitetea dini hii. Khubayb alikuwa akiwekwa katika makaa ya moto mpaka makaa yanazima kwa mafuta ya mwili wake, kama vile mshikaki, mafuta yanatoka katika mwili wake yanauzima moto. Anaambiwa kufuru, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walikuwa na mawaqif mpaka leo dini tumeipata sisi, alafu unawalani, alafu unawatukana, alafu wewe unawabeza. Waangalie waliowabeza masahaba siku hizo walifanywa nini. Mmoja Abdullah ibn Ubay ibn Salul anasema sijaona watu wenye matumbo makubwa wa roho kama watu wa Muhammad. Anawaambia hiyo masahaba, akbaru butunan, mitumbo mikubwa mikubwa, kazi yao kula bure tu. Maana yake nini? Alifanywa nini Abdullah ibn Ubay ibn Salul mpaka anakufa? Mtume anaambiwa usiende kumsalia. Mpaka ameshakufa, Mtume anaambiwa usisimame hata kaburini kwake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Alikuwa akiwafanyia istihzai na dini, akifanya istihzai na masahaba Mtume, akifanyia istihzai Mtume, wakimuita Mtume sikio, udhun, sikio, yani yeye anamsikiliza kila mtu. Na hii ni ishara nzuri, kama unamsikiliza kila mtu kuna ubaya gani? Wale wanyonge unawasikiliza, wale wa bwana wakubwa unawasikiliza, kuna ubaya gani? Udhun, kazi yake, mwambieni lolote atakusikiliza, atawasikiliza. Lakini Mtume akamwambia qul udhunu khair khairin lahu, Mtume kama mnamuita sikio ni sikio bora kwenu. Masahaba wa Mtume jamani, tuwaheshimu sana kama alivyowaheshimu mwenyewe Mtume, kama alivyowathamini mwenyewe Mtume katika hadithi nyingi akisema kwamba msije mkawatukana masahaba wangu, msiwafanyie dharau, ni watu wakubwa, hawari kama wale hawariyina wa Nabii Allah Isa. Basi ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Na masahaba wana grade vile vile, kuna ahli Badri. Kwa nini walipata sharaf ahli Badri? Kwa sababu walikuwa watu 313 walioinusuru dini mpaka Mtume angesema ya Rab, In tuhlaka hadhihi al-isabatu fala tu'bad, kama kitaangamia kikundi hiki hutoabudiwa. Huu ndo Uislamu wote umetoka nao Maka. Wakimalizwa hawa hakuna tena Uislamu, hutoabudiwa tena. Maneno ya Mtume. Allahumma anjiz wa'daka alladhi wa'adtani, ya Rabbi wape nguvu hawa ashabu Badr au ahlu Badr. Kuna masahaba wanaitwa ashara al-mubashirina bil janna, masahaba 10 wale waliobashiriwa Bwana Mtume pepo, na watu Mtume aliobashiriwa pepo mwenyewe, sema Umar fil janna, Abu Bakr fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha ibn Ubaidillah fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Zubair ibn al-Awwam fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna. Hao wote Mtume aliwabashiria, yani peponi, peponi, peponi. Na wenyewe hakubweteka kusema mimi nishapenya zamani, hamjasikia Mtume amenibashiria pepo. Ikawa salat khairu minan nawm, sema hata nisiposali mimi peponi. Walikuwa wa mwanzo wao. Abu Bakar kabashiriwa pepo, lakini ilikuwa ikiitwa mchango, jamani tunakwenda vitani, jeishul usra. Anaonekana Sayyidina Abu Bakar anakuja na mali yake yote anampa Mtume. Si angesema basi mie murtaha, mguu juu ya mguu, sasa hivi nasubiri kufa tu, najitolea sadaka zote hizi za nini, na nimeshabashiriwa pepo. Watu wanatoa kwa sababu hawajijui. Omar kaja na nusu ya mali yake, Sayyidina Uthman vile vile. Competition kubwa ilikuwepo pale. Hawa watu si mchezo bwana, wabashiriwa pepo. Hawa waliwataja hasa Mtume, wapo wengi wamebashiriwa pepo, lakini hawa watu 10 hawa ndio watu wa mwanzo mwanzo kusilimu, walibashiriwa na Bwana Mtume Muhammad pepo. Sio masahaba Mtume. Na kuna masahaba wanaitwa masahaba ahlul bai'a, bai'atur ridwan, katika kisa cha sulh al-Hudaybiyah nilichowatolea wale watu ambao Mwenyezi Mungu laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini waliokubai chini ya mti. Wale aliposikia Mtume Uthman ameuawa, Mtume akasirika, akasema man yubayi ala al-maut, jamani Uthman kauawa, ni nani atasupport tukapigane tufe na sisi kama alivyokufa Uthman? Basi ule mkono wake ulirukiwa na masahaba waliko pale, ili kila mmoja awe wa mwanzo kukamata mkono wa Mtume. Na kukamata wa mwanzo na maana wewe wa mwanzo kufa, unataka kufa kwa ajili ya Allah na kuitetea dini yake. Nani anaweza kufanya vitu kama hivi? Masahaba wameyafanya haya. Yubai ala al-maut, anavoti mtu juu ya kufa. Sisi tunapiga kura na kura zenyewe mpaka kwanza tupigane sisi kwa sisi. Tunapigia mtu kura alafu anatupa pilau siku moja tu, miaka 5 yote hatumuoni tena, alafu anakuja kabla ya miezi miwili anaomba tena kula nyingine, kura nyingine. Hayo yote ni mambo yanatokea, lakini kura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yubai ala almaut, ana kila mmoja anamkamata mkono. Uthman ibn Affan alikuwa hayupo pale, lakini kuna wasiwasi ameuawa, kwa sababu ilikuwa ni kitu kinaitwa ishaa. Yani ishaa ni kitu hakina hakika. Sasa pale kulikuwa na mtu mmoja mnafiki anaitwa Al-Jidd ibn Qais. Yeye watu wanabai ngamia wake kidogo akapenya, akawa anakimbia, basi akawa ameshughulika kumtafuta ngamia wake. Yani Mungu anawavua pole pole wale wanafiki wasiwemo katika watu walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hata kuwepo pale ndani na ukatieni mnafiki hawezi kuingia pale. Inatokea sababu yoyote, unamuona moja kwa moja huyo anaondoshwa bwana, kama vile unywele unavyotolewa katika mkate pole pole. Alafu huku watu wanavoti, yeye anaitwa, eh bwana, watu wanabai huko, anasema inna naqati afdalu bikathir min bai'atikum, ngamia wangu ana thamani kubwa kuliko voti yenu. Anakwenda kupigania ngamia ambaye sio sawa hata na dinar 10, anaacha radhi za Mwenyezi Mungu, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Huyo akazikosa. Lakini Mtume anawafikiria watu wengine ambao hawapo. Uthman ibn Affan hayupo, lakini Mtume akachukua mkono wake akasema hadhihi yadu Uthman, Huu mkono mwingine mnauona huu? Huu ni mkono wa Uthman ibn Affan. Yeye hayupo, lakini pia yeye anabai. Ndio maana naye anahesabiwa katika watu waliovoti. Mkono wa Mtume kwa niaba yake. Hata kama hupo unaingia, lakini wewe upo unatolewa. Niambieni habari zake. Msifanye mchezo na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu wakubwa, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kila anapotajwa ndio maana tunasema radhiyallahu anhu, wengine tunasema karrama Allahu wajha Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lam yasjud li sanamin abadan, karrama Allahu wajhahu an ibadati al-asnam. Mwenyezi Mungu amemkirimu uso wake, hakusujudia sanamu maisha yake yote. Yaani karrama Allahu wajhahu. Masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msiwatukane, msiwabeze, msiwafanyie kejeli. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, iwapo wataamini hao mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, wameongokewa. Wa in tawallaw, na wakipa mgongo, wakikengeuka, fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Naam, jua kwamba watakuwa katika upinzani daima. Shiqaq yani imetokana na shiq. Shiq manake Mungu yuko huku, wao wako huku. Mungu yuko upande huu na wao wako upande mwingine. Ina maana hamuko katika upande wa Mungu, mtakuwa katika upinzani tu, mnapingana na Mungu siku zote na dini yake. Shiqaq. Au maana nyingine, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa katika kulemewa tu, yani min almashaq, ni jambo ambalo ni zito kwao, maadamu hawako katika hidaya, watakuwa katika uzito wa kumfuata Ibilisi siku zote, na watakuwa hawana wepesi wa mambo. Shiqaq, mzozo, mpinzani, kulemewa, yote ni maana moja. Ugomvi, kwa sababu maadamu huko upande wa Allah, wewe umekuwa katika upinzani siku zote. Fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah, atakaye kunusuru nao ni Mwenyezi Mungu, atakaye kutosha na hao Mayahudi na Manasara ni Mwenyezi Mungu. Na hizi aya mara nyingi zinasomwa, lakini ni miujiza, kwa sababu hapo Mayahudi na makafiri hao wa Madina walikuwa na nguvu financially, kifedha, walikuwa na pesa kweli kweli, kwa sababu wana mabustani, alafu wana fani nyingi za kutengeza uchumi, wote wameukamata wao. Na ukiona watu wamekamata uchumi, ina maana wanaburuza watu. Ndio maana nchi nyingi za kimaskini maskini zinaburuzwa, lakini matajiri wanaburuza mpaka Umoja wa Mataifa. Ikifikia hadi ukiona, unasema Sheikh mmoja, Sheikh Kishki alikuwa akisema, Abdul Hamid Kishki wa Misri alikuwa akisema, huu Umoja wa Mataifa huu, zikigombana dola mbili, mmoja fukara mmoja tajiri, basi hakikisha kwamba haki ya fukara itapotea. Na zikigombana dola mbili, zote mbili fukara, hakikisha basi haki zao wote wawili zitapotea. Na zikigombana dola mbili, zote mbili tajiri, kitakachopotea Umoja wa Mataifa wenyewe. Kwa zile dola mbili zilizokuwa giant, basi Umoja wa Mataifa wenyewe utapotea, utazama, utakuwa hauonekani, kwa sababu hawa ndio imlaq, uchumi, kila kitu. Na Umoja wa Mataifa utaona wanauburuza wao wanavyotaka, kwa sababu wamekamata uchumi. Sasa Mayahudi na Manasara walikuwa wao ndio wamekamata uchumi, wao ndio matajiri, kila kitu wanacho, kwa hiyo maisha yanawaendea. Na mpaka leo Mayahudi na Manasara wamekamata uchumi katika dunia. Yani Mayahudi wao ile lubi yao imekuwa ina very strong, vyombo vya habari, ma Hollywood hayo, masinema, makampuni makubwa makubwa ya kutengeneza silaha, music ya kufanya destruction, a lot of destruction tunaona katika dunia leo, vitu vingi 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 wanakamata wao. Kitu kidogo tu. Mambo ya mipira hii imetukuzwa, imekuwa kama ndio deal kubwa. Kila mmoja sasa hivi vijana wakija wakisali hapa isha, ya Rabbi nijalie niwe footballer, ya Rabbi niwe mimi striker wao. Kila mmoja anataka kuwa mchezaji mpira, kwa sababu unalipwa euro takriban 100,000 kwa wiki.
Itakuwaje? It's a lot of money. Crazy, huenda wazimu watu wamekuwa. Hali hizi zote wanaweza wakazifanya, na wakipenda sasa hivi wanaweza wakashusha thamani, hata ukiwa footballer ufike hata mbinguni upate chochote. Wanacheza na mambo na vitu, hata na maneno pia. Neno la kipuzi puzi la kipumbavu tu, lakini likiwa matruha katika huu ulimwengu, ikisemwa katika vyombo vya habari, unaona namna linavyopata nguvu, linavyopata nguvu, linavyopata nguvu na kuheshimiwa. Lakini mambo ya thamani hayapati. Kuna kitu kikubwa sana kinafanya hivyo, uwezo. Ndio maana mmoja katika wanazuoni anasema bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum, watu hujenga ufalme wao kwa elimu na mali. Lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlali, huwezi kujenga ufalme kwa ufukara na ujinga. Ndio maana watu hujititumua, wakaanza kutafuta kwanza education, lazima watu wasome. Ukitaka nchi iporomoke kila kitu chake, elimu hakuna. Lakini ukiona sasa watu wameanza kusoma, wamepata nini, vyuo vikuu vinazidi, watu wanazidi kusoma, itakuwa ni nahdha. Watu wawekeze katika elimu. Waislamu tusiwe nyuma sana katika suala la elimu. Wasomesheni watoto kila kukicha, vita ni vita vya elimu tu. Zamani ilikuwa mtu akiwa na country very strong, wa soldier wake wakiwa ni ndio wakali, basi inakuwa wanaheshimiwa. Lakini leo uwe educated kuliko kitu chochote. Kuna baadhi ya nchi ukienda kijiji kama hivi tunapokaa hapa au mji, kuna maprofesa zaidi ya 20, kijiji cha watu labda 100,000, na kila mmoja competition, dakatira, madoctors walikuwa na PhD. Sasa kwa nini hatusomi Waislamu dini elimu zote lazima tuzisome? Tusikate tamaa kabisa, tuwasomeshe watoto elimu ya dini. Taban kuna fiqh al-awlawiyat, kuna ilmu ya tauhid, hizi ni lazima kila Muislamu azijue, na elimu nyingine za dunia lazima watu wazijue, ili kupatikane taayush, kupatikane taayush na kuweza kukabili mambo mengine ya dharura, tuweze kukompiti na watu wengine ikihitajika, na kubatilisha hoja zao ambazo zinakuja kuchafua dini yetu na vitu vingine kama hivyo. Kwa tusiachie watu wakazidi kutupa, wakazidi kuwa mbele zaidi kuliko sisi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Nimesema hizi aya zenyewe zinatoa miujiza, zinatoa bishara, kwa kuwa Mayahudi walikuwa na uchumi, ni watu wazito sana, lakini mtume hapa anaambiwa ipo siku itafika Mungu atakunusuru, atakutosha. Fasayakfika, yani atakutosha nao, yeghunika, atakutosheleza, akunusuru na hao. Na ulifika kweli wakati huo. Mwaka wa 5 Hijria, Mayahudi walikuwa madhalili katika vita vya Khandaq, wakafanya khiana, mikataba yote waliowekeana na Bwana Mtume wakavunja. Ikafika mahali wanataka kuumaliza Uislamu kabisa, kusaidiana na Ghatafan na Waarabu wengine mushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikashuka hukumu, wote wale baadaye waliuawa, zaidi ya watu 500 walikuwa Madina, Banu Quraiza, wote walikatwa kichwa. Uhaini waliofanya ni mkubwa sana. Tutafika huko kwa sababu tuko tunazungumzia historia ya Bwana Mtume kila Jumatano na Jumanne, tunazungumza ahdathi zote hizi mtazisikia katika uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosha nao. Alaysa Allahu bikafin abd, sikuwa katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu sio mwenye kumtosheleza mja wake, ndiye huyo. Wa huwa as-sami'ul alim. Kwa nini zimekuja sifa mbili hizo, as-sami al-alim? As-sami, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusikia upinzani wote kwa lugha yoyote inayozungumzwa, Mungu anasikia. Mayahudi wana lugha zao, Manasara wana lugha zao, mushirikina wana lugha zao, na watu wengine, kila mmoja. Na katika hii dunia kila mmoja atatukana Uislamu kwa lugha yake na kwa aina yake. Huyu ataandika, huyu ata-act, huyu atafanyaje, lakini Mungu zote anazielewa. Ingelikuwa huyu Mungu anajua Kiarabu peke yake, ingekuwa nasengenywa mara nyingine.
Lakini huwa khaliqul lughat, yeye ndo muumba wa lugha zote. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika ufalme wake kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa ni nyinyi kukhtalifiana katika rangi zenu na ndimi zenu, ni uumbaji wake. Hadha khalqullah, huo ni ufundi wa Mwenyezi Mungu kutaka kukuonyesheni yeye ni fundi wa kutaka, sio kuumba mtu mmoja tu anazungumza lugha moja tu, lugha tofauti tofauti, kazi yake yeye. Sasa Mungu atakutosha. Wa huwa samiu, na yeye ndio mwenye kusikia lugha zote, al-alim, mwenye kujua mambo yote. Sibghat Allah, tumesema sibgha ni rangi, alladhi yusbagh, kama vile hina, mpako unavyopaka katika mwili ikaganda katika mwili wa mtu ikawa upo pale siku zote, ukachukua muda katika kuondoka kwake, inaitwa nini ile? Sibgha. Sasa na Mungu ana rangi yake. Sasa Mungu ana rangi gani? Yani anayoipenda, aliyoipaka katika nyoyo za watu, nyekundu au nyeusi? Maana wazungu kila kitu kuna kitu chao. Ukivaa nguo rangi manjano wakuuliza kwani unaumwa nini nini? Kwa sababu rangi ya yellow hiyo ndo mtu anatapika, akitapika anatapika yellow nini, yote ya maradhi maradhi. Sasa tuvae nini? Ukivaa nguo nyeusi sema kwani umefiwa? Ukivaa nguo nyekundu sema leo Valentine's Day, watu kila mmoja na maua na kila kitu. Maisha sio hivyo. Lakini hizi zote rangi, wakauliza kumuuliza Mtume, ayasbughu rabbuk Muhammad, Mola wako anapaka rangi? Anayo rangi na yeye? Mtume akaambiwa na Mwenyezi, waambie Mungu anapaka rangi zote, ahmar wal abyad wal aswad, zote, kwa sababu yeye ndo aliyeziumba. Ikhtilafu alsinatikum wa alwan. Na hayo majabali wanasema kuna bidun wa humr, yako rangi nyekundu na nyeupe, wa gharabibu sud, na mengine meusi sana, zote ni rangi ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna rangi ya aina yake ambayo ni Uislamu, ndio hiyo sibghat Allah. Ukishaipaka hiyo katika moyo wako haitoki tena, ndo fitra. Sibghat Allah, pambo la Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, rangi ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupaka nayo sisi Waislamu. Na katika rangi zote unazozijua wewe, maana rangi ndio kitu kinachopendeza mtu. Ukiwa na nyumba yako utapaka rangi, nguo utachagua kitambara rangi, hata mke ukitaka unamwangalia mweusi kwanza, wewe black beauty, hata kila kitu chochote unatafuta nini? Rangi. Sasa lakini Mungu anakuuliza waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani mpaka rangi mzuri na ikapendeza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani mzuri wa rangi kuliko Allah? Kama rangi yake ni Uislamu, kuna zaidi ya Uislamu? Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo ilzimu sibghat Allah, kama mnataka kupata rangi nzuri, jilazimisheni kukamatana na dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo rangi yake aliyekupakaeni kutokea wakati mnazaliwa, ndo fitra. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila kizazi kinazaliwa katika fitra, Uislamu. Sasa ili kukuondosha wewe kule, ndio maana dini nyingine ukuchukua wakakutia katika maji wanaita maji matakatifu, wanakufutafuta baadhi ya vitu muhimu ambavyo vilikuwepo, ni rangi miongoni mwa rangi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zilikuwepo wakati unazaliwa tu, ili wapate kukutia rangi nyingine. Nayo hiyo ni aina fulani ya rangi ambayo wanafanya mpaka wanaita amebatizwa, amepakwa rangi nyingine. Lakini Allah anauliza waman ahsanu min Allahi sibgha, ni nani mzuri wa kupaka rangi kama rangi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wa nahnu lahu abidun, na sisi sote tunamwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, waulize kwa nini mnatuhoji sana kuhusu Mwenyezi Mungu?
Na yeye ni Mola wetu na Mola wenu. Kuna baadhi ya watu huyu Mungu wanajifanya kama wao peke yao. Hata manake anapozungumza utaona kama wewe wala uhusiki naye. Mungu wangu peke yangu, Mungu wa watu wote bwana. Sasa Mayahudi kwa jinsi walivyokuwa wakijitapa na Manasara wakielezea kuhusu ufalme wa Bwana, baba yetu ni ndio baba yao, nyie hamumo kabisa, hamuhusiki kabisa na huyo Mungu. Sasa Mtume anambia hebu waulize, atuhajuna na fillah, mbona mna mijadala mingi kuhusu Mungu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, na yeye ni Mola wetu, Bwana wetu na Bwana wenu. Walana a'maluna, na sisi tuna matendo yetu tunafanya, walakum a'malukum, na nyinyi mna matendo yenu. Yote yataonekana huko siku ya Kiyama, tunafanya kwa ajili yake. Lakini ubora wa mtu si kwa sababu ya kabila, wala si kwa sababu ya dini, ya umbile lake, wala si kwa sababu ya hali ya wadhifa aliyokuwa nao, wala si kwa sababu ya amali anayoitenda. Pia hiyo amali inategemea nia ya mtu. Amali yoyote inategemea nia ya mtu. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, innamal a'malu binniyat. Kitendo chochote utakachokitenda watu watapata faida nacho, lakini angalia conclusion ya kile kitendo, ni ile faida yenyewe itakurudia wewe au utakasirika nayo. Mfano, mtu aje atoe mali yake akampa mtu 10,000 shilingi, lakini kampa yule mtu amepata nayo faida, lakini sasa kampa kwa nia gani? Nayo ni faida nyingine au hasara nyingine? Kama kampa kwa ajili ya sadaka, nataka kwa ajili ya Allah radhi zake, nataka nini, basi inakuwa sadaka. Ndio maana Mtume akasema innamal a'mal binniyat. Lakini ametoa si kwa sababu ya kitu chochote kingine, labda kuna malengo mengine ndani, itakuwa yule mtu alompa amefaidika, lakini yeye mwenyewe hakufaidika na kitu chochote, kwa sababu hakuna nia njema katika kitu alichokitenda. Kwa hiyo inahesabiwa zaidi ya amali yako nini? Nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Anasema qul atuhajjunana fillahi, kwa nini mnatuhoji kwa Mwenyezi Mungu kuhusu Mwenyezi Mungu? Kwa nini Mungu akamtuma mtume Mwarabu? Siku zote alikuwa anawatuma mitume Mayahudi, yani mfano wa hayo. Sasa Mungu ni wa wote, wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi tunamtakasia dini yake, tunafanya mambo yetu kwa ikhlas. Am taquluna, au mnasema yeye Mayahudi, inna Ibrahima, hakika Ibrahim, wa Ismaila na Ismail, wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, hao wote mnasemaje? Kanu hudan au nasara, kwamba walikuwa Mayahudi na walikuwa Manasara dini zao. Hao mitume wote Mayahudi wanasema walikuwa Mayahudi na Manasara wanasema walikuwa Wanasara. Mayahudi wanasema mitume wote hao ni wao, na Mayahudi wanasema, Manasara wanasema ni wao wao, kanu hudan au nasara. Sasa Allah hapo anawauliza swali, na swali ni muhrij muhrij. Qul a antum a'lamu amillah, je, nyinyi ndio mnaojua zaidi hawa watu au Mungu? Sasa jibu litakuwa nini hapa? Wakisema sisi ndo tunajua zaidi, hakuna makafiri wakubwa kama wao. Bora wanyamaze tu, wakiri kwamba Mungu ndo anajua. Kama kweli wanamheshimu Ibrahim, walijibu hilo suala, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq kanu hudan au nasara qul a antum a'lamu am illah. Ikiwa nyinyi mnataka kusema mnajua zaidi kuliko Mungu, mmeshakuwa makafiri wakubwa, maana elimu zenu zimepindukia mpaka Mungu hajui chochote, mnajua nyinyi. Mkisema Mungu ndo anayejua, basi Mungu kishasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Kwa hiyo masala yamekatwa hapo, Mambo ya kujitapa na watu waliokuwa wameshapita zamani, ni historia zao, Mungu ndo anajua. Hakuna mtu anamjua vizuri Yaqub kuliko yeye alomuumba, wala Ishaq. Madhehebu yake ilikuwa nini, dini yake ilikuwa nani, yeye ndo anajua zaidi. A antum a'lamu amillah, nyinyi ndo mnajua au Mungu ndo ajuae? Kisha Mungu amemaliza, waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule mwenye kuficha ushahidi wa mambo alokuwa nayo? Man adlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman katama shahada, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi. Yani hao wa Mayahudi na Manasara wanao ushahidi kwamba Mungu alimpeleka.